Wadau wanaofuatia PTV Tanzania kwa njia ya mtandao wangependa kufahamu jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Walda.
Sawa sawa. Inasemekana kwamba wanaume tunaongoza michepuko, tunaacha wake zetu nyumbani, tunaenda kulala na wanawake nje, tunaenda kucelebrate kimapenzi, tunakula ubuyu huko nje. Sasa wewe ni miongoni wa wanawake au wadada, labda ulikuwa na maoni gani kuhusiana na swala hili?
Kwa mimi kwenye maoni kutokana na wanaume kwa sababu wanaendeleza zama zile za zamani za ufume dume. Mpaka leo bado vijana wa sasa hivi wanaendeleza huo ufume dume. Ndio maana wanaongoza kwa michepuko sana. Utakuta mwanaume hana mke ndani, lakini nje hana vitoto. Ana vibinti vidogodogo ambao vinadanga nje, ana vibinti vinne, vitano. Utakuta mwanamke mmoja, utakuta ameolewa na mume wake, lakini ana mume huyo huyo mmoja. Lakini mwanaume ndo anaongezeka, wanasemaga wenyewe wanaume wako wachache, wanawake ndio tupo wengi. Kwa sababu wanavyoweka mazungumzo hayo kwamba wanaume wapo wachache, wanawake tupo wengi, ndio wanaongoza kwa michepuko, kwa sababu wameshaweka hiyo dhana kwamba wanawake tupo wengi, wanaume wapo wachache. Kwa hiyo utakuta mwanaume mmoja ana wanawake watatu, wanne, ukimjumuisha na yule wa nyumbani. Kwa hiyo wao ndo wanaongoza kwa michepuko, kwa sababu wao washajiwekea hiyo dhana kwamba wapo wachache, wamiliki wanawake kama 7 hivi, tupo wengi.
Sawa sawa. Vipi bwana, utajisikiaje wewe pale ambapo baby baby wako anaenda kula ubuyu nje bwana, kuacha umetulia tu nyumbani, hii unajisikiaje?
Mwanaume sasa hivi tunajua sisi wadada tushajiwekea mwanaume lazima ana nini? Anachepuka. Kwa hiyo cha msingi ni vipi? Kama mwanaume wangu mimi mume wangu anachepuka nini, vizuri tujuane tu ili tupiane, tusaidiane kazi za nyumbani, kufua, kupika, tusaidiane.
Sawa sawa. Labda utajisikiaje wewe bwana, kama ndio na wewe unachepuka unamwacha baby baby kachili nyumbani, utajisikiaje wewe?
Mimi nitajisikia vibaya, nitaanzaje kuchepuka wakati kuna magonjwa mengi?
Sawa sawa. Labda maoni yako, maoni bwana kwa wale ambao wanafanya hizi tabia za kuchepuka.
Ushauri wangu tubaki njia kuu tu.
Sawa sawa. Unawaambia nini wadau ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania?
Lengo kwa wanaume ambao wanachepuka wakumbuke tu kuna magonjwa mengi, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi katika jamii yetu huwaga yanatokea ukilingana na kama waume za watu hivyo wanavyotoka nje ya ndoa zao.
Sawa sawa.
Kuna majanga mengi ukiacha na magonjwa, kuna watu wanapigana, wanauana. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo wakumbuke kuna vitu kama hivyo ili wapunguze hiyo tabia.
Sawa sawa. Ba, tunashukuru sana kwa maoni yako.
Asante.
Ya, bwana brother, mambo vipi mzee?
Mambo poa tu.
Naona rasi kichwani huko.
Bwana vijana tena, si unajua tena.
Au sio? Ya, wadau wanaofuatia PTV Tanzania wangependa kufahamu jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Benjamin Geoffrey Mkilima.
Sawa sawa. Bwana PTV Tanzania bado tukasema ngoja leo tupite maeneo haya bwana, tupate maoni mawili matatu kuhusiana kwamba inasemekana kwamba wanaume tunaongoza sana kuchepuka bwana, tunaacha wake zetu huko nyumbani tunaenda kula ubuyu nje. Hii vipi imekaaje?
Hiyo kwa kusema wanaume ndo tunaongoza kwa kuchepuka, kwanza hilo swala hakuna. Kwa sababu yani dunia sasa hivi hii imebadilika. Kwa hiyo wanaume wanachepuka na wanawake wanachepuka. Kwa pamoja wote wanachepuka. Hamna kama wanaume ndo wanachepuka peke yao, wanawake tukasema wachepuki. Yani sasa hivi dunia imebadilika, watu wote wanachepuka.
Labda utajisikiaje bwana wewe pale ambapo mke wako anakusuta kwamba mume wangu unachepuka bwana, unaniacha mimi unaenda kula ubuyu nje, labda kulikoni bwana?
Lazima nijisikie vibaya kwa sababu nishapata malalamiko na hamna mtu ambaye anajisikia vizuri kama akilalamikiwa. Kama mke wangu atakalalamikia nimechepuka, nitajisikia vibaya, lakini siwezi kuchepuka kwa sababu nishakuwa na mke ndani.
Labda una lipi la kuambia wale ambao waga wana tabia za kuchepuka, malalamiko kila siku ndani ya nyumba?
Nawaambia wenye tabia za kuchepuka kwamba waache, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, ukizingatia vishawishi vingi. Japo wanakumbwa na mitihani kweli, hususani upande wetu wanaume kuna mitihani kweli kweli. Vishawishi vingi, unakuta binti hajajistiri. Sasa kwa kijana kama eji yangu mimi kutokuchepuka inakuwa mtihani kweli kweli. Lakini nawasihi tu kwamba wasichepuke kwa sababu magonjwa mengi sasa hivi, magonjwa ya zinaa ndo yamekuwa mengi sana. Napigwa power safe paka mwisho.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana kwa maoni yako bwana.
Asante sana sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!